Kilia, najua kwangu huwezi rudi tena, sana sana nitakufuru Maulana kwa nia kukosea. Mahabuba, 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 mahabuba.
Kwenye pointi, huyo mganga mliyemtoa Mashewa tayari uko nje.
Kishanuka, yani maana yake kututindira malangu, yani anatuchezea akili. Tumeenda kwa Shukuru. Kwenda kwa Shukuru pale kuna bili. Umeona? Kawa
Hebu subiri. Shukuru huyu muuza duka au Shukuru gani unazungumza?
ni huyu huyu muuza duka.
Huyo ulimsema.
Kulikoni?
Bwana huyu bwana kaenda mpaka pale. Bwana Chandimu huyu mganga wetu. Kafika mpaka pale, alichofanya alienda na watoto kama 10 hivi. Umeona? Kwenda pale kwa watoto kama 10, mwisho wa siku akanunua boksi la pipi. Akachukua, hajanunua, akakopa boksi la pipi. Afu akawanunulia na biskuti. Watoto kila wakati wanamshangilia. Wanapita barabara nzima wanamshangilia. Chandimu, Chandimu, mganga kama anaenda kufanya show.
Sasa kosa lake liko wapi?
Hajanunua, katumia jina lako kapewa. Yaani katoa pale jina tu kataja Samofi kaniagiza nipe hichi na hichi na hichi. Akapewa. Akatoka hapo tena kaenda sijui hapo kwa shairi. Akaambiwa kabisa sijui nitumie hela kwenye familia yangu huko Tanga Mashewa.
Mashewa
Jamaa akatuma 40,000. Akarudi hapo kwa mama samaki, katafuna sijui samaki wa
Karibu 12,000.
Hey, jamani. Hey, Mungu wangu.
Na yale anachosema jina lake anamtaja huyo.
Sasa wao wanamruhusu vipi jamani? Wanamruhusu vipi mtu anafanya mambo ya kijinga namna hiyo?
anatumia jina lako.
Jina lako.
Sasa mimi naomba tu tuzungumze jambo moja. Mwenyezi Mungu amfichi mnafiki. Kidogo kidogo tu mnaanza kunielewa sasa. Mnaona? Alafu kwenye hizo kesi mimi mzee sipo. Yaani sifikia hatua unanifuata unaniambia Kamugisha sijui toa laki sijui mimi sipo mzee.
Na nafanya kwa ajili yako lakini.
Mimi mzee si, na ndio maana nalikataa hili jambo. Nilikataa toka mwanzo lakini nyie mmelishikilia.
Kamugisha mara totally mara kujumlisha hesabu inakuja 120,000.
Hivi Kamugisha, mbona unazidi kuwa mbishi sana? Wazazi wako wanaamini hichi kitu, sio kwamba ni wajinga. Na kwa jinsi maelezo unayozidi kunipa kila siku, naamini kwamba dada yako Kidoti au yule jamaa aliyojaribu kumtongoza mke wako watakuwa wanahusika. Unanisikia? Amka, usiwe unalalalala, amka, liangalie hili jambo liko serious ujue.
Mwanangu wewe. Unajua unanivuruga sana mzee. Yaani unanivuruga, unanivuruga, unanivuruga kinoma mshikaji wangu. Kwa hiyo unapenda kuamini imani ambazo hazipo babu? Kwa nini unapenda kushikwa akili kila siku?
Hizi imani zipo, nikwambie kitu, hizi imani za kishirikina zipo, na ndio maana unasikia kwenye mataarifa ya habari au wenyewe watu wanaona kwamba kuna mchawi kakamatwa, mchawi kanasa, sijui mchawi kafanyaje. Hizi taarifa zipo.
Oya, mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi naamini mke wangu kafariki kwa sababu siku yake imefika. Hajauawa na mtu yeyote yule. Na ile jambo mimi najaribu kukuelewesha kila siku mwanangu, kifo kipo. Yaani kifo kipo. Yaani usiamini kwamba mtu akifa labda kauawa na mtu fulani au kafa kwa sababu ya nini hivi na hivi na hivi. Ni wakati wake umefika, amekufa. Fabeki, kufa kupo. Yaani amini usiamini, kufa kupo. Na wakati ukifika, hata kama ni mimi leo nimedondoka hapa, ni wakati wangu umefika kwamba nimekufa, siku yangu ya mwisho imefika basi. Yaani naona sasa hivi wewe ushavishwa imani za kishirikina mzee. Naomba tukikutana tusiongelee masuala yanayomhusu mke wangu, sijui mambo ya kifo cha mke wangu, tuongee mambo mengine. Kama unajua unaniita sehemu una mada ya msingi ya kuongelea, acha. Yaani na ikibidi katika hili, urafiki wangu mimi na wewe utakufa. Umeelewa babu? Na wewe amka sasa. Amka ndugu yangu. Amini kwamba kifo kipo.
Yaani huyo jamaa alomloga mke wako, alomuua mke wako, na hisi kakuloga na wewe usikumbuke kitu chochote, kakuchanganya akili kabisa yani.
Itwe hata kama nikilia, najua kwangu huwezi rudi tena.
Kivumbi na jasho.
Na jasho.
Leo tani kabere gara sabu iko bare ba tano ziko bare ba
Ra. Ra. Ra.
Hebu wewe mshabiki au mganga?
Mganga,
Sasa mbona unaleta mambo ya uyanga hapa katika vitu vya msingi? Alafu huyo mtoto aliokufa babake Simba alialia.
hizi nyimbo za kiganga mzee.
Sio za kiganga, nyimbo za kishabiki, mashabiki wa Yanga ndo nyimbo zenu hizo. Imba na za Simba basi barasa.
Iyo leo toka zamani mnyama na mpinzani.
Oya ngoja, mbona watu wengine hawaitikii?
Hatuijui.
Ah, kumbe Yanga mpo wengi huku eh.
Basi yaisha hayo wazee.
Haya, kumbe aishi mpaka aishi. Kumbe Yanga mpo wengi wazee.
Mzee unapoteza muda bwana.
Kumbe wewe mwenyekiti Yanga alafu umekaa kimya.
Mimi sio Yanga, sio Simba, mimi ni maji maji ya Songea.
Mbona hujaitikia hii ya Simba?
Nipo kama serikali, sipo kimpira mpira hapo.
Mzee, huku tunapoenda ni sehemu nzito, tuacheni masiara wazee. Huku tunapoenda ni sehemu ambayo tunaenda vitani, kila mmoja wetu awe na utayari na awe na nguvu moja, maana tunapoenda ni sehemu nzito sana. Lakini hatuwezi kwenda huku mpaka kuna tukio niweze kulifanya tukiwa hapa, kwa sababu kila mmoja wenu analalamika kwamba kwa nini binti namuona mimi peke yangu na nyinyi hamumuoni.
Ni kweli.
Kulalamikiwa kwamba yule binti namuona peke yangu sitaki, na ndio maana kila mmoja wetu hapa anataka nimpake dawa ili mradi kama binti akitokea wote.
Wewe njoo bwana, mganga unakimbia kimbia ovyo. Haya, tuendelee, ngoja kujoin pamoja na sisi.
Kwa hiyo kila mmoja wetu hapa anapaswa apake dawa. Dawa hii itamsaidia kumuona marehemu kwa macho yetu mawili,
Ndio.
na dawa hii inapakwa usoni. Kwa hiyo kila mmoja wetu hapa anatakiwa ipake dawa hiyo.
Sawa, mimi nipo tayari nimuone mwanangu, nipo tayari.
Wewe kiongozi, wewe sikiliza. Samofi, mara ya kwanza pale ulisema asitoke mtu ndani ya wiki mbili.
Naam baba.
Mimi nikakubali, nimekaa pale nyumbani kwako kwa heshima yako.
Najua.
Sasa hivi unaniambia nipake dawa. Jamani, mimi hapa nipo kama serikali. Serikali haiamini uchawi. Swala kupaka dawa kwangu mimi ni no. Siwezi kupaka dawa.
Sawa.
Nikisema nipake dawa maana yake nahamasisha serikali sasa tuamini uchawi. Mimi sitaki, sipaki.
Mwenyekiti, sio serikali tu, hata mimi dawa sitaki. Sitaki dawa mimi mshemeji.
Mwenyewe sipaki dawa.
Jamani, nani bwana mganga, mimi nasema ukweli. Mambo tuwaweke waziwazi kama makali wa beberu. Bwana babangu mimi nipake sehemu yoyote isiwe nipake. Babangu nipake sehemu yoyote unapojisikia wewe, nipake, niko huru. Niko huru.
Bosha, bosha. Usiseme upakwe sehemu yoyote. Hawa ni wataalamu. Mimi nipo tayari kupakwa kuanzia usoni, mikononi. It's okay.
Mwingine?
Jamani, hiyo dawa inapakwa ipakwi? Kama hamtaki nipake mimi, twende tukachukua mtoto wangu. Ndio maana nilisema mwanangu mmemuua kwa sababu swala la dawa watu wanakwepa kwepa. Huyu mwanangu kauliwa na itafahamika hapa.
Wewe unaposema kauliwa, kidole chako sio upande wangu. Mimi nipo kama serikali hapa. Sihusiki, sihusiki.
Wewe upo tayari kupaka dawa hutaki?
Mimi sitaki bana, sishakwambia toka mwanzo au.
Mimi nipo tayari.
Baba yake si nipo tayari.
Bwana, tulikuwa tupo tayari, hatupo tayari?
Tupo tayari, Tupo tayari.
tupo tayari, hatupo tayari? Tulikuwa tayari hivi.
Hivi.
Sisi ni walevi, sisi ni walevi, tunapenda kamneso, tunapenda kamneso. Sisi ni walevi,
sisi ni walevi. Yesu mlevi wewe mweku wewe. Sasa kusema ukweli, sura zetu sisi tuliopakwa dawa zinachekesha. Zinachekesha bwana. Ah, huyo anatisha huyu. Hapo mkeo ni upi hapo?
Wewe.
Ah. Sasa mimi nilikuwa na idea kuna mtu yote muone simu yake na chaji tuweke Insta live watuone.
Ili iweje?
Tu trendi.
Acha ujinga wako bwana.
Ah, wewe baba, kumbe sura yako ikipakwa makeup ndio inakuwa hivyo unatisha.
Wewe umejiona?
Wazee nimewaweza hivi.
Mtoto si tunamuona?
Mtoto?
Eh. Atwende sasa. Twende tukamuone.
Sisi ni walevi.
Sisi ni walevi.
Tunapenda kamneso.
Tunapenda kamneso.
Tulieni wazee, mtoto wako yupo.
Mkweo yupo, mke wako yupo,
Yupo hapa.
yupo hapa ambapo tupo sisi.
Na hatumuoni, mbona ni vile vile unaona peke yako tumepakana mpaka dawa na hatumuoni jamani. Mimi mtoto nampiga sasa.
Tulia mzee, naenda kumtoa, tulia, naenda kumtoa mzee, tulia, naenda kumtoa, tulia mzee. Halafu kitu chengine na sharti ambayo unataka nikupe wewe kama baba yake mzazi, unatakiwa mwanao ninapoenda kumtoa akija wewe ndio umkamate umzuie. Sijui umenielewa mzee?
Hiyo rahisi, si ndio kimeniweka hapa mpaka saizi, toka jana nahangaika, si ili nimpate mwanangu nirudi naye mjini. Namzuia hiyo. Hiyo haina mbuli mzee, namzuia, hakuna noma wala nini. Hakuna ngende mbwe, namzuia. Hakuna kokoro, shigidege shigidege eh?
Unamaliza maneno. Acha mtaalamu afanye kazi yake, sawa?
Ni sawa. Mwenyekiti upo eh?
Nipo pamoja na nyinyi.
Una chochote unachokiona mbele?
Ninachokiona mbele naona ni majani na michongoma.
Hajapaka dawa, mwache, sawa? Sawa.
Izajoka zunguze unumzio iye nane nikakuweka laboniha. Msije wazee, tulieni huku. Nizajoka zunguze unumzio iye nane nikakuweka laboniha we oiye nane nikibua kwekobani zakushwa oiye nane segele jangu jadumuka nane senshunge segele segele jangu jadumuka.